Waumini wa dini ya Kiislamu kisiwani Mafia wameungana na Waislamu wengine duniani kote kuadhimisha mkesha wa mazazi ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kata ya Kiegeani. Katika mkesha huo, Sheikh Mohamed Hussein kutoka Dar es Salaam amewahimiza Waislamu kupendana na kufuata mwenendo wa mtume wao.
Manhaji sahihi ya wewe kupeleka peponi haraka haraka, kumshika Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kwenye nini? Innama bu'ithtu rahmatan wa lam ub'ath la'ana. Innama ana rahmatun muhdatun. Zote ni hadithi katika Jamii Saghir. Mimi nimepelekwa kuwa ni huruma, rehema. Sijapelekwa mimi kazi yangu kuwalaani laani watu. Mtume anasema. Riwaya nyingine, mimi nimepelekwa ni rehema ambayo yenye kufanya nini? Yenye kuongoza watu. Kuwa na rehema ni manhaji, ni njia ya kumpenda Mtume na njia ya kumfuata Mtume. Kuwa na huruma na wenzako, kuwa na huruma na aliyekuwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu, kuwa na huruma naye, kuwa na huruma na familia yako, kuwa na huruma na mke wako, kuwa na huruma na mama watoto wako, kuwa na huruma na jirani yako.
Naye Sheikh Abdullahi Yahya, katibu BAKWATA kisiwani Mafia, amepata nafasi ya kutoa nasaha kwa jamii huku akihimiza kudumisha amani hasa katika kipindi hiki kunakoelekea uchaguzi mkuu.
Kwa hiyo amani ni jambo muhimu sana, na tunajifunza katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema hubbul watan min al-iman, kuipenda ile nchi yako ni kwa sababu ya nini? Ni imani. Kwa hiyo la pili, BAKWATA tunahimiza kwamba ni amani.
Katika mkesha huo kumeshereheshwa na mambo mbalimbali ikiwemo kisomo cha Qur'ani tukufu na milango ya Maulidi ya Barazanji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا. وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم.
وبارك عليه. وبعد فأقول هو سيدنا محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب، واسمه شيبة الحمد حمدت خصاله الثانية ابن هاشم، واسمه عمرو بن عبد مناف، واسمه المغيرة الذي.